Boti ya kifahari inayomilikiwa na bilionea wa Urusi Roman Abramovich imebaki kuelea kwenye moja ya fukwe za Uturuki kwa zaidi ya siku 8, data za kufuatilia meli zinaonyesha. Boti hiyo ya kifahari iitwayo Solon ina ukubwa wa futi 140 ikiwa na thamani ya dola milioni 600, ambako mtaalamu mmoja wa safari za meli alisema boti na meli huwa zinaweza kubadilisha status za safari zao wakati wowote zinapotaka, na kuwa na uwezekano mkubwa kwamba waendeshaji wa boti hiyo wameamua kubadilisha status ya safari hiyo ili kuchangamsha watu ambao wanafuatilia mali za bilionea huyo kipindi hiki ambacho amewekewa vikwazo. Maeneo ambayo kumekuwepo na mali za matajiri wa Russia yamekuwa yakifuatiliwa kwa karibu tangu vikwazo kuwekwa kwa matajiri wa nchi hiyo kutokana na Urusi kuivamia Ukraine, ambako nchi za Ulaya kama Uingereza, Italy na Ufaransa zimekamata boti, ndege binafsi na mali nyingine za matajiri hao. Sasa hii ni moja ya story ambayo inapita sana kwenye mitandao ya kijamii, lakini kupitia hapa Mandai TV nimeamua kuhabarisha na kujuza kwa kina zaidi. Mimi naitwa Sigfrid Sebastian Kiawike, Muifumu Update ambaye nakupa update mbalimbali.